Wanafunzi 14 kutoka vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wameingia katika hatua ya mchujo wa kuandaliwa kuwa wakurugenzi wa makampuni makubwa ya kibiashara nchini ya mpango maalum wa kuandaa vijana kushika nyadhifa za juu kabisa kwenye mashirika ya uzalishaji. Tupe taarifa zaidi.
Meneja utekelezaji wa mpango huo kutoka kampuni ya IB InBev inayomiliki kampuni ya bia Tanzania TBL, Bi Rene Kokra Thomas, ambao ni wafadhili wa mradi huo, amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa mpango huo unawalenga vijana wote walio katika ngazi ya vyuo vikuu. Kadri ya wanafunzi 20,000 barani Afrika wameingia kwenye mchakato huo ambapo watakapochaguliwa kwenye mchujo watapewa mafunzo maalum kwa kipindi cha kati ya miaka 6 na 7 ili kuandaa kuwa viongozi kamili wa makampuni au mashirika katika wadhifa wa ukurugenzi.
So the idea with the Global Management Trainee Program is that it's actually a fast-track program for young up-and-coming graduates. So we focus on individuals with less than 2 years working experience. And the idea is that within 6 to 7 years of joining the company on a Global Management Trainee Program, those individuals would be at a director level in our organization.
Mpango huu wa GMT ambao ni mpango unaolenga kuwachukua vijana ambao wako vyuoni au wamefanya kazi kwa miaka 2, ni mpango wa kuwaweka katika program maalum ya kuhakikisha kwamba ndani ya miaka 6 au 7 wanakuwa wakurugenzi, na sio wakurugenzi Tanzania tu, wakurugenzi katika nchi yoyote ambako tuko ndani ya Afrika.
Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam.